Audio Jungle.
Fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wala na'lamu wa anta allamu ghuyub. Nami huwa napenda pamoja na kutamani kuzingatia itifaki, na hili ni mambo katika mambo muhimu sana, kwa sababu maelekezo yake tumeyapata kutoka kwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale alipotuambia anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja na nafasi zao. Haya ni maelekezo sahihi yasiyokuwa na shaka. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, hadithi yenye maana kama hiyo iliyotangulia. Lakini ninapotaka kulitekeleza hili wanasita kwa kuogopea kuharibu, kuparaganya nafasi za watu kwa kutamka huenda kinyume cha nafasi zao au kwa kutojua. Niwaombe mashehe zangu, wakubwa zangu, wenyeji wangu, kwa kuzingatia ugeni wangu hisan wa maana, mridhie kwamba natambua uwepo wenu na kila mmoja namuweka nafasi yake ile aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makanatan wa rifa, mniridhie kwa hilo. Na Waislamu wote pamoja na wanafunzi wenzangu, natambua uwepo wenu na nawashukuru wenyeji akiwemo ndugu yangu kipenzi Sheikh Athmani Ndaki kwa kunitanguliza kwa utaratibu, sio wa bahati mbaya, wa kukusudia, kwa kuzingatia kwamba baada yangu watakuja magogo watakaoweza kusawazisha mle nitakapokwenda Jongo. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri wote, na kuamkieni kwa maamkizi mema yenye baraka, maamkizi yenye amani tele, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisipoteze muda, tupo katika jambo tukufu mno. Piga mstari katika neno mno. Tupo katika jambo tukufu mno, ongezea kweli kweli. Utukufu wake tunaupata ukisoma vitabu vya tafsiri na historia. Iliposhuka ile aya wa ankihul ayama minkum, ndio wasalihina min ibadikum wa imaikum, akabwagiza Mwenyezi Mungu kwa kusema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wauzeni, wauzesheni wajane miongoni mwenu na wale wema katika watumwa na wajakazi wenu. Kisha akajijibu mwenyewe Mwenyezi Mungu, wakiwa hawana kitu, mafakiri, kwa kuwaozesha Mungu atawafanya wakwasi, atawatajirisha kutokana na fadhila zake, fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaamrisha kisha anajibu.
Jawabu, swali linakuja, hawana kitu tuwaozesheje? Maanake dunia sasa, kila ambaye ukimwambia kwa nini hujaoa, jawabu lake sina kazi, sina kitu, sina nyumba, sina cheo. Mungu anasema huo ujinga. In yakunu fuqaraa, wakiwa hawana kitu, hawana kazi, hawana vyeo, hawana kazi, hawana chochote, Mungu atawafanya wapate. Mswali Mtume Muhammad. Ukisoma vitabu vya historia, siku iliyoshuka aya hii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasomea maswahaba, walionekana nyuso zao si za kawaida. Abdallah ibn Umar, wakati ule kijana mdogo, inashuka aya hii, alionekana katika viunga vya Madina akitembea akiruka mguu mmoja kwa furaha. Kwamba vipi wewe sahaba wa Mtume, mbona leo unaruka kama kiburu? Akasema leo umeshuka ufumbuzi wa matatizo ya dunia. Leo imekuja dawa ya umaskini. Leo yamekuja maelekezo ya unyonge. Anawajibu. Soma vitabu vya tafsiri, wewe uliokuwepo hapa una ilmu nyingi kunishinda mimi. Lakini kwa sababu ya dhiki ya ufinyu wa uelewa kutokana na kusoma sana vilivyokuwa sivyo, ukiisoma aya hii kwamba ndoa ni solution ya maisha, msomi mno atakuona wewe darueshi. Msomi yoyote ukimwambia mtu wewe huna kazi, soma utapata kazi, atakuona wewe unamletea balaa. Ndio, kwa sababu yeye kasoma mno, lakini katika kusoma kwake kasahau kusoma maneno ya Mungu. Hii sio nadharia ya kibinadamu. Ni nani? Mwenyezi Mungu aliyomuumba mwanadamu, anayejua matatizo yake na dhiki zake na mikwamo yake, anakupa siri kama huna kitu wewe oa. Mswalie Mtume Muhammad. Lakini wanasema watu wa tarika huku, idhil fata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam ya'taqid la yantafi. Mtu hunufaishwa kwa itikadi yake, asiokuwa na itikadi hapati kitu. Kwa hiyo kama uamini, fanya shughuli zako.
Salwa, salwa, salwa na Mtume.
Lakini wanakwambia idha lam tara alhilala bil absar fasallim lirijali raauhu bil absar, ikiwa hujawahi kuuona mwezi wakubalie waliouona. Mimi nilosimama hapa ni darueshi, na zaidi ya mke mmoja, huu mwaka karibu wa 16, na kila kitu. Msalie Mtume Muhammad. Na kila nikikwama naongeza. Mkweli wa haya ni nani? Mtume Muhammad. Sikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, bwana, usiwe na shaka nayo. Ameipokea Imam Ahmad, si ndio imamu wa Sunna? Ameipokea Ibn Majah, At-Tirmidhi, An-Nasai. Nenda katika vitabu vyake, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka maneno wazi, anasema thalathatun, hakusema thalathun. Watu wa balagha wapo na nahau zao. Kuna tofauti ya kusema thalathun na thalathatun. Nasema hivi natia udambu udambu ili upate hamu ya kusoma, ukatafute kwa nini thalathun na kwa nini iwe thalathatun na wala isiwe thalathun. Vitabu vipo, wanavyovijua wapo. Mimi sisemi ile Mtume kasema thalathatun, haqqun ala Allahi aunuhum, anasema watu watatu, kisha inakuja neno haq. Mwenyezi Mungu moja katika majina yake ni nini? Thalathatun haqqun. Hiyo fasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye hibatun wafira, Allahumma salli alayhi, anasema watu watatu namna tatu ni haki ya Mwenyezi Mungu. Mungu amejilazimisha, amejiwekea jukumu, aunuhum, kuwasaidia. Hiyo kajilazimisha nani? Allahu jalla jalal. Watu namna Mwenyezi Mungu kajipangia, ni mpango wake wa lazima kwake kuwasaidia. Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa, mwenye kuoa lakini kwa lengo la kujichunga na maasi. Sio kuoa aonekane baba mwenye nyumba, sio kuoa ili apate kazi, sio kuoa ili kuoa kwa ajili ya al-iffa. Unaingia katika ndoa lengo nini? Ili usimuasi Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu ni hakun alaihi aunuk, ni jukumu lake kukusaidia. Wa pili, walmukatabu yuridu al-atab, na yule mtumwa alioandikishwa mkataba kaambiwa ukileta kiasi kadhaa utakuwa huru. Huyu mwenye lengo la kutaka kujikomboa, Mwenyezi Mungu atamsaidia, atakomboka. Na wa mwisho, alghazi fi sabilillah, na yule anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakiwemo mashehe, waalimu, maimamu, anaingia katika hadithi hii. Hawa wawili tuwache. Mahalu shahid kwenye ukombozi wa hili tuliokuwepo hapa, annakihu yuridu alafafa. Tena kuna alifu na lam, akusema annakihu yuridu afafan. Sheikh Mziwanda yupo. Waislamu, turudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: azina, uzinzi, hivi hivi, Kiswahili safi eh? Kutaka kufaidi hivi hivi. Azina, narudia mara ya tatu, azina, uzinzi, turisu azina turithu lfaqr, zina inaleta ufukara, inaleta umaskini, inaleta ugumu wa maisha duniani. Hakusema sharti azini fulani, uwepo wa zina tena moja. Hapa ndo paitwaje? Butimba. Ikipatikana zina moja tu hapa kote hapa tutakuwa mafukara. Azina, zina turithu lfaqr, inaleta ufukara. Lakini watankusul umra, na inaua mapema. Hadithi hizi zinatakiwa ziingizwe katika ilani ya vyama vyote vya siasa. Si kila anayegombania nafasi fulani kwenye siasa lengo lake atutoshezee matatizo, kwamba nitawaletea maji, sukari, elimu, afya, maisha bora. Sisi tunataka hadithi hii iwemo, na nitawaondoshea zina, nitahakikisha kila mtu kaoa. Wallahi nawaambieni, haya matatizo haya hayaletwi na awamu ya aina yoyote, eti awamu hii, awamu ya aina yoyote, uwepo wa zina. Ukisoma katika Qisas al-Israiliyat, wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, akishinda maadui akasema, mkitaka kumshinda huyu ipatikane zina moja tu. Wakapelekwa visichana vigori vichinchiri vyenye umri wa kuweza kusafisha damu za watu wazima, akapelekwa huko alipokuwa Musa alayhi salam na biashara. Mwingine anauza peremende, mwingine karanga, mwingine askrimu kama zilikuwepo wakati huo, Allahu aalam. Wakafika huko wakawaona, mmoja akamuona kibinti sio cha kawaida, kizuri kweli. Akamuuliza Nabii Allah Musa alayhi salam, huyu naye haramu Musa, huyu hivi alivyo huyu haramu? Kaambia haramu, la tafuku alkhatama illa, usiende hivi hivi, ukimtaka kamuoe, wazee wake wapo. Akaambia bwana, hebu nenda kamuulize Mungu kumikati. Wakallama Allahu Musa, wewe unatiatia naye story, hebu kaongee naye polite language, huenda huyu hayumo. Akaambia hapana, hayumo huyo, huyo haramu haramu, ukimtaka kamuoe. Akatizama hivi maneno ya mjini Kariakoo, akatizama, akala naye kona.
Kikafanyika hicho kitendo, kiite unavyoweza wewe, uzinzi sijui na chafu, yani on the spot, kwa zina moja walikufa watu 60,000. Kwa zina on the spot, yani pale pale watu 60,000 walikufa wazima. Nakwambia hapa tulipo hivi sasa hivi huko zinaendelea zina ngapi? Corona tuitegemee, vifo vya kimbari tuvitegemee, maisha magumu. Dawa yake hichi tulichokiona hapa. Ndio kasema tumehudhuria jambo kubwa tukufu sana mno kweli kweli. Tumpongeze ndugu yetu na wote ambao kwamba wanaingia katika jambo kama hili. Nimalize kipengele hicho, nimgeukie bwana harusi. Tizame, mimi senior katika jambo hili, niko level 6. Unaelewa lugha hiyo? Niko level 6 na sina hata mashaka na mwalimu wa chuoni. Mswalini Mtume Muhammad. Nimalizie jambo hili. Sisi wote tuliohudhuria jambo hapa hili, kila mmoja akiondoka hapa awe balozi wa Mtume Muhammad. Akimsikia mtu anapiga kelele njaa sijui nini, mwambie umeoa. Mtaani kaanzishe kampeni hiyo ya watu kuoa na kuolewa, na wakina mama huko vile vile. Maanake akiolewa mtu mmoja katika wakina mama hataki aongezewe. Tunataka maisha mazuri, maisha tupate saadatu ad-daraini, sawa sawa. Basi njia nyepesi kabisa ya kuondosha haya ni ndoa. Ile hadithi iliyosema azina turithul faqra wa tanqusul umra, ile iko katika utaalamu wa mafuhumu al-mukhalafa. Mtu akikwambia kaa chini, maana yake akakwambia kaa chini, akakwambia usisimame. Na akikwambia simama, akakwambia usikae. Kwa hiyo ile hadithi zina inaleta umaskini na inaua, nenda naye kinyume nyume. Maana kinyume cha zina ni ndoa, eh? Kinyume cha umaskini, kinyume cha kuua, upuuzi. Yewe nenda kinyume nyume tu. Amrun bi shay'in nahyun bi dhiddihi. Watu wa usulul fiqh wanasema hivyo. Bwana harusi, kuna mashaikh watakuja kusema, watakwambia vizuri. Mimi nikwambie kitu kimoja, jambo uloingia zuri sana, lakini baya kweli kweli. Wenyewe wanachuoni wanakuambia adhabuha azbuha, azbuha adhabuha, adhabuha azbuha, na azbuha adhabu. Yani adhabu yake ndio utamu wake, na utamu wake ndio adhabu yake. Waulize wazee walioko mbele yako kina Sheikh Hassan, wanajua mambo hayo. Lakini isikutishe, nikwambie kitu kimoja, nitizame tena kwa upendo tu. Uwe na vitu vichache nyumbani kwako. Kitu cha kwanza, nyumba yako mkabidhi Mungu. Umeniona? Makosa tuliokuwa nayo, mtu akishaoa yeye ndo Mungu, yeye ndo kila kitu. Innamal hayatu aqidatun wa ijtihad, wanachuoni wanakuambia maisha ni spiritual. Kwanza Mungu, Allah awwalu kulli shay, kisha ndiyo wewe. Uwe na kitu kinaitwa al-istida, istaudi'illah, nyumba yako mkabidhi Mungu. Nini maana ya kumkabidhi? Hakikisha nyumba yako regula au kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala ndizo zinazotawala nyumba yako. Sawa sawa. Msikize Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa arda, anasema kunna ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna, sisi tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko peace, tukiongea naye na tukicheka naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni dikteta nyumbani kwa sababu ni mume, la, alikuwa akiingia watu wote wanaona raha, amekuja mtu. Akitoka nyumba inapooza, yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Leo wengi katika watu akiwepo nyumbani watoto hajatoka mzee, anatuma vipi yupo, unaombewa utoke. Ukianza kuombewa kutoka, maana ndio unaombewa kufa. Umeelewa? Mke anataka utoke, watoto wanataka, na ukitoka sasa alhamdulillah ala kulli hal. La, Mtume Muhammad sallallahu hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo ndani watu hataki atoke, na akitoka atarudi saa ngapi? Maneno anayasema mkewe Mama Aisha. Na ukitaka kumjua mtu maneno ya kweli yalivyokuwa nyumbani na uhakika wake, mkewe ahadithie. Kuna watu wengi wanasifiwa nje, ndani ovyo. Na ukitaka kumjua mtu mkweli kabisa, wewe kamsifie mbele ya mkewe tu. Akisema ujue hivyo alivyo, hata kama kavaa juba la njano, hata kama yeye ni shehe wa mkoa, lakini ile ishamwangusha. Si mnanielewa vizuri? Bwana harusi, haya maneno yako sifiwa, hakikisha nyumbani unasifiwa. Lakini Mama Aisha anasema hatta idha jaat as-sala, wa fi riwaya hatta idha qamat as-sala. Anatubadilika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposikia adhana na unapoingia wakati wa swala, sio yule hacheki na sisi, haongei na sisi, na rangi hubadilika mpaka tuswali kwanza. Tukisha swali anarudi katika normal position, katika hali yake ya kawaida. Watu wengi hawako hivyo katika majumba, ndio maana maisha yanakuwa magumu. Kwa lugha nyingine, bwana harusi, mtizame, usichoke, mimi na wewe. Ukirudi nyumbani kutoka katika shughuli zako za biashara kadha kadha, ukirudi nyumbani, ukiingia mlangoni tu, neno la kwanza uliza, mmeswali humu? Sio vipi, luku imeisha, watoto wameenda shule, yule jogoo mwekundu karudi, wageni washaondoka. Watu wote tunaingia majumbani na maneno hayo, nyumba zinafeli. Ingia kwanza, Mungu aliletwa humu ndani? Ukiambiwa ndio tumeswali, ndio aniletee mpunga nile. Swali Mtume Muhammad. Ukitazama ni kitu kidogo sana, lakini ndio kitu kinachojenga majumba, ndio kumkabidhi Mungu nyumba hii. Kahakikishe unafanya hilo jambo, na alhamdulillah umempata binti wa shekhe ana mafundisho haya. Cha pili, kuwa na subira. Nini? Kwa sababu uliomuoa ni mtu, alafu si mtu tu, mwanamke. Umeelewa vizuri? Mimi mmoja katika mashehe zangu nimesoma kwake, naondoka ananiambia duniani kaogope vitu vitatu, ndo wasia. Cha kwanza kamwogope mwanamke, viwili sivitaji hapa kwa sababu sio sehemu yake. Sawa sawa. Masala kusema wewe utanifanya nini bwana, si mwanamke tu, umefeli. Wangapi tumesoma wamejinyonga kwa sababu ya wake zao. Mimi mwezi wa imamu msikiti wa Kichangani Magomeni, huu mwaka wa 31. Siku moja nimeswali na mtu swala ya alasiri, karibu na kutoa salamu, tuko katika tahiyatu, kasonya. Baada ya swala namuuliza mzee, vipi? Sasa kwa nini?
Audio Jungle.